Show ya Wasafi ambayo itafanyika tarehe 9 ni moja kati ya show ambayo inaaminika ni show kubwa sana. Hii ni kutokana tu na wale wasanii ambao mpaka sasa wanaendelea kutajwa ni watu ambao watapanda kwenye stage, na jambo kubwa zaidi ni kwamba si wasanii wa Tanzania pekee ndio watakaopanda kwenye jukwaa la Wasafi, wako wasanii mbalimbali, hata wasanii wa nchi za nje huko, wakina Wizkid, wakina Tiwa Savage, kina Meddy na wengine mbalimbali, na hii inaonyesha tamasha hili litakuwa ni tamasha la kimataifa. Sasa good news ni kuhusiana na Dulla Makabila. Mpaka hivi sasa kutokana na hichi kinachoendelea, inaaminika kwamba Dulla Makabila yawezekana atafanya kolabo na Wizkid kutokana tu na zile chatting ambazo zinaendelea kwa sasa alizozifanya Wizkid pamoja na Dulla Makabila. Dulla Makabila aliamua kuposti kwenye ukurasa wake chatting ambazo amezifanya yeye na Wizkid siku ya leo. Alianza kwa kusema welcome home brother. Wizkid akajibu thanks king, prepare the verse dash dash vibe only. Dulla Makabila akajibu kwamba check your email, alafu Wizkid ikaonekana amecheki kwenye email na ameshaisikiliza ngoma ya Dulla Makabila, akawa ameweka emoji za speaker kuonyesha kwamba wimbo wa Dulla Makabila ameshausikiliza, na mwisho siku Dulla Makabila akajibu okay. Na baada ya Dulla kuposti zile chatting ambazo amezifanya yeye pamoja na Wizkid, mwisho siku akawa ameandika kwenye caption yake akasema kwamba Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua, huu ni ule wakati wa kuipeleka singeli kimataifa, itafika wakati tutaongea lugha moja. Akaweka hashtag motoni kumedamshi Dulla Makabila Singeli Wasafi Festival 2019. Sasa hii ni habari njema sana kwa Dulla Makabila na kwa upande wa watu ambao wanafanya mziki wa Singeli. Mziki wa Singeli sasa unaenda kufika Nigeria, na hii inaonyesha namna gani Tanzania kwa sasa inaendelea kufanya vitu vizuri sana. Tumeachana na Bongo Flava ya kawaida, sasa tumehamia kwenye Bongo Flava ya Singeli. Najua mambo yatakuwa ni mazito sana. Can you imagine Dulla Makabila Wizkid ndani ya ngoma moja? Ni jambo la ajabu sana. Tusubiri yetu macho.